Sasa nitamke rasmi, nimezindua rasmi serikali ya wanafunzi na kuwatakia utumishi uliotukuka kwa wenzenu. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki UDOM, na Mungu ibariki Udoso. Asanteni sana.
Ambassadors.
Naam, mtazamaji wa UDOM Ambassadors, jukumu letu ni moja tu, kuhakikisha wewe unaweza kupata taarifa mbalimbali kuhusiana na Chuo Kikuu cha Dodoma pamoja na jiji letu la Dodoma. Na kama unavyojua, leo ni tarehe 8 ya mwezi wa 7 mwaka 2020. Taarifa ambayo kidogo imeweza kuchukua nafasi kubwa sana katika Chuo Kikuu cha Dodoma ni uapisho wa viongozi mbalimbali. Kama unavyojua, wiki iliyopita kulikuwa kuna zoezi zima la uchaguzi wa serikali ya wanafunzi, na hii yote ni kuhusiana na jinsi ambavyo serikali ya wanafunzi UDOSO kwa mwaka 2019 2020 kwenda kumaliza muda wake. Na kama unavyojua, uongozi huu unaendeshwa kidemokrasia, na kila baada ya mwaka mmoja, awamu ya viongozi inapomaliza muda wake, unafanyika uchaguzi mpya wa kuwapata viongozi mbalimbali. Sasa baada ya kumaliza sakata hilo la uchaguzi, viongozi ambao walipata nafasi ama walishinda katika chaguzi huo, leo wamepata nafasi ya kuapishwa, na kubwa zaidi ni kwamba wanaapishwa na makamu mkuu wa chuo kwa mara ya kwanza, kwa maana ya kuwa Profesa Faustine Bee anapata nafasi ya kuapisha viongozi wa serikali ya wanafunzi UDOSO kwa mara ya kwanza, na shughuli hizo zimefanyika katika ukumbi unaopatikana katika utawala mkuu wa Chuo Kikuu cha Dodoma. Profesa anaambatana na viongozi mbalimbali ambao wamehudhuria zoezi hilo kuhakikisha kwamba zoezi hilo linaenda kufanyika kwa uzuri kabisa. Katika upande wa Chuo Kikuu cha Dodoma tunaona viongozi mbalimbali ambao wamefika hapa. Tunamuona Profesa Justin Ntalikwa naye anaambatana na makamu mkuu wa chuo. Profesa Ntalikwa ni rasi wa ndaki ya Humanities and Social Science, lakini leo ana act as DVC PFA kwa maana ya makamu mkuu wa chuo mipango, fedha na utawala. Lakini pia tunamuona Profesa William Mwegoha ambaye anatokea COES, huyu hapa ni rasi wa ndaki ya COES, lakini leo ana act as DVC AC kwa maana ya kuwa makamu mkuu wa chuo taaluma. Sasa ilikuwa ni tukio kubwa sana. Mbali na hawa viongozi, kuna viongozi mbalimbali waliweza kufika hapa kwa maana ya kuwa ma college wardens waliweza kuhudhuria tukio hili, viongozi mbalimbali wa serikali ya wanafunzi UDOSO ambao wamemaliza muda wao pia walikuwepo, pamoja na viongozi wote ambao wapo katika management ya chuo walihudhuria zoezi hili. Lakini uapisho huu ulihusisha viongozi wote wapya ambao wamepata nafasi ya kuteuliwa na wanafunzi kuhakikisha kwamba wanakwenda kutumika vilivyo na kufanya zile changamoto mbalimbali ambazo zinawakumba wanafunzi wa UDOM zinakwenda kutatuliwa. Viongozi ambao wamepata nafasi ya kuapishwa leo Ni pamoja na rais wa serikali ya wanafunzi UDOSO, rais wa federation ama shirikisho, lakini pia alikuwepo na mgombea mwenza ama makamu mkuu, au ni makamu mkuu na rais wa wanafunzi UDOSO. Lakini viongozi wengine waliopata nafasi ya kuapishwa siku ya leo ni pamoja na magavana wa college mbalimbali. Magavana ni wale ambao walikuwa wanaitwa marais wa ndaki. This time kulingana na katiba ya UDOSO wanaitwa magavana, hawaitwi marais tena, kwa maana ya kuwa rais anabaki kuwa mmoja tu wa federation, au ambao wanawakilisha college mbalimbali ya mandaki watakuwa wanaitwa magavana, lakini na wenyewe pia wameapishwa pamoja na manaibu magavana wote. Sambamba na hilo, viongozi wengine waliopata nafasi ya kuapishwa siku ya leo ni pamoja na maspika wa bunge, spika wa bunge katika college mbalimbali pamoja na manaibu spika, nao pia wanapata nafasi ya kuapishwa siku ya leo. Bila kusahau wote wa college zote na wenyewe walipata nafasi ya kuapishwa leo na makamu mkuu wa chuo. Kama ambavyo nimesema ni ndo mara ya kwanza Faustine Bee anapata nafasi ya kuapisha viongozi wa UDOSO. Sasa kulikuwa kuna matukio mbalimbali ambayo yalikuwa yakiendelea maeneo ya utawala mkuu katika ukumbi unaopatikana pale, matukio mengi mengi ya zoezi la uapishaji, na hiyo yote imefanyika baada ya mwenyekiti wa tume ya uchaguzi kuwatambulisha rasmi washindi wa uchaguzi uliopita kwa makamu mkuu wa chuo. Zoezi lilikwenda vizuri kabisa. Sasa kulingana na matukio hayo uweze kuona kilichokuwa kinaendelea na kusogezea matukio yote kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kama ambavyo nimekuambia, UDOM Ambassadors kazi yetu ni kuhakikisha kuwa wewe ambaye unatufuatilia kila siku unapata taarifa na unaweza kuenjoy. Sasa twende moja kwa moja kuona kile ambacho kilichokuwa kinaendelea maeneo ya utawala mkuu.
Ambassadors.
Ndugu Dean of Student, ndugu mwanasheria wa chuo, itifaki imezingatiwa. Awali ya yote niwashukuru sana kwa hili jukumu tulivyoenda nalo. Kwa kweli ilikuwa ni jukumu gumu, halikuwa rahisi. Tumeacha muda mwingi kwa ajili ya kusoma, lakini tuhakikishe kwamba hili swala tunalifikisha salama. Maanake tukipata viongozi bora ndio njia zaidi nzuri ya sisi kukaa darasani na kutulia tukasoma vizuri. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa namna alivyotuongoza mpaka tukalikamilisha hili zoezi. Pia niendelee kuwashukuru sana viongozi wote wa tume za ndaki ambao wameshirikiana na mimi katika wakati huu mpaka kulifikisha zoezi katika muda huu. Kwa kweli Mungu awabariki sana, sina cha kuwalipa. Pia niendelee kuwashukuru sana viongozi wanaomaliza muda wao kwa ushirikiano walionipatia. Kwa kweli sina cha kuwalipa, pia Mungu atawalipa. Ilikuwa ni zoezi gumu sana. Kwa namna ya pekee kabisa nishukuru ofisi ya Dean of Student, Madam Roda, kwa ushirikiano walionipatia. Kwa kweli Madam, Mungu akubariki sana. Ilikuwa ni ngumu sana kwangu. Wakati mwingine hata nikikosa ruhusa darasani, nilifika kwako nikakwambia, "Madam, acha nikose ruhusa darasani, niombee ruhusa kusudi nifanye kazi ya wanafunzi." Na ulifanya hivyo mpaka hata wakati huo nimetoka darasani kwa sababu yako wewe na nimefika hapa. Kwa Mungu akubariki sana. Shukrani za pekee pia ziwaendee maafisa usalama ambao walisimamia zoezi kwa amani. Tulipokuwa tunakwama tuliwapigia simu na wametusaidia sana. Pia VC ofisi yako naendelea kuishukuru sana, kuishukuru sana kwa namna ulivyotupa sapoti kubwa mpaka kukamilisha hili zoezi. Nisipoteze muda sana, niende kwenye pointi ya msingi iliyoko hapa. Muda ambao tulionao sasa hivi ni kwenda kuapisha viongozi wanaoingia madarakani. Labda mimi nikuhakikishie tu VC, jopo lililopo hapo unaloenda kuliapisha muda huu ni jopo sahihi kabisa. Tumejiridhisha, tulifanya vetting kabisa ya kutosha, na tunaamini hawa watu ni watu ambao watatusaidia sisi wanafunzi, watasaidia pia na management kuunganisha wanafunzi na management ili kusudi jukumu zima la kuendeleza chuo chetu kuwa na amani liendelee kuwepo. Sisi siku zote tumekuwa tukisisitiza amani kama wewe unavyotusisitiza. Hatutakiwi kuwa na migomo ya aina yoyote, hatutakiwi kuwa na shida zozote. Tukae chini tu discuss kitu ambacho kinawezekana. Kama management ikisema hiki hakiwezekani, inakuja na majibu kwa nini hakiwezekani, na sisi pia tunapokea kwamba hiki hakiwezekani. So wakati wa maandamano huu ni wakati wa amani. Zaidi ya yote kabisa, niendelee kusisitiza kwamba watu, makamu mkuu wa chuo wape ushirikiano wa kutosha pale wanapofika ofisini kwako, maana wanafunzi wamewaamini sana. Chochote kile watakachokileta ofisini kwako, naomba ukipokee na uwasikilize, maana Wanafunzi wamefikia wakati wa kusema kwamba hawa ndo tunawatuma na sisi binafsi ndo ambao tunawatuma. Sina mengi sana ya kusema, naomba tu nirudishe usukani kwa Dean of Student, na mimi naomba nitamke kwamba rasmi hawa ni wale wateule waliochaguliwa na wanafunzi.
A Christian adult of sound mind, have been democratically elected as President, Federal Government, in the Students' Organization of the University of Dodoma, do hereby swear and state that I will feel and without fear or favor, affection, or I will discharge the functions of the President, Federal Government of the Students' Organization of the University of Dodoma for the good management of the students' affairs in accordance with the Constitution of the Students' Organization of the year 2007, as amended from time to time, and that I will not directly or indirectly reveal any matters related to such functions to an unauthorized person or otherwise than in the course of duty. So help me.
I, Tenelife Hezron Mwatebela, Christian, adult of sound mind, having been democratically elected as Vice President Udoso Federation in the Students' Organization of University of Dodoma, do hereby swear and state that I will and truly perform all my duties as Vice President of Federation in the Students' Organization of the University of Dodoma, and I will do the best of judgment at all times when so required, give my counsel and advice to the federal president of the organization for the good management of students' affairs in accordance with the Constitution of the Students' Organization of the year 2007 as amended from time to time, and further that I will not direct or indirectly reveal matters as shall be referred to the cabinet and committed to my secrecy. So God help me.
I, a Muslim adult of sound mind, having been democratically elected as governor, College of Business Studies and Law, in the Students' Organization of University of Dodoma, do hereby affirm and state that I will freely and without fear or favor, affection or ill will, discharge the functions of a governor, College of Business Studies and Law, in the Students' Organization of the University of Dodoma, and I will, to the best of judgment at all times, when so required, give my counsel and advice to the chairperson, Federal Government of the Organization, for the good management of the students' affairs in accordance with the Constitution of the Students' Organization of the year 2007, as amended from time to time. And I will not directly or indirectly reveal any matters related to such functions to an unauthorized person or otherwise than in the course of duty.
So help me God.
A Organization of the University of Dodoma, do hereby swear and state that I will freely and without fear or favor, affection or ill will discharge the functions of Deputy Governor, College of Informatics and Physical Education, in the Student Organization of the University of Dodoma, in accordance with the Constitution of the Student Organization of the year 2007, as amended from time to time, and I will, to the best of judgment, at all time, when so required, give my counsel and advice to the Vice Chairperson of the organization for the good management of the students' affairs, and that I will not directly or indirectly reveal any matters relating to such functions to an unauthorized person or otherwise than in the course of duty. So help me God.
I, Asha Shauri, a Christian, adult of sound mind,
having been democratically elected as Speaker, College of Business Studies and Law, in the Student Organization of the University of Dodoma,
do hereby
swear and state that
I will freely and without fear or favor, affection or ill will
discharge the functions of Speaker, College of Business Studies and Law, in the Student Organization of the University of Dodoma, and I will,
to the best of judgment at all times,
when so required,
give my counsel to the chairperson,
and advice Federal Government
of the organization
for the good management of the student affairs
in accordance with the Constitution of the Student Organization of the year 2007,
as amended from time to time,
and that I will not directly or indirectly reveal any matter relating to such functions to an authorized person or otherwise than in the course of duty. So help me God.
I,
Adult of sound mind,
having been democratically elected as
Speaker,
College of Sciences and Engineering, in the Students' Organization of the University of Dodoma, do hereby swear and state that I will freely and without fear or favor, affection or ill will discharge the functions of a Deputy Speaker, College of Health Sciences and Engineering, in the Students' Organization of the University of Dodoma, and I will, to the best of judgment, at all times, when so required, give my counsel and advice to the chairperson, Federal Government of the Organization for the good management of the students' affairs in accordance with the Constitution of the Students' Organization of the year 2007, as amended from time to time, and that I will not directly or indirectly reveal any matters relating to such functions to an unauthorized person or otherwise than in the course of duty. So help me God.
Naibu makamu mkuu wa chuo anayeshughulikia taaluma, Profesa Mwegoha, mwanasheria wetu aliyetuendeshea zoezi hili, Na Dean of Students Bibi Roda, viongozi mlio hapa sasa hivi wa Federation, viongozi mlio hapa sasa hivi kama magavana na naibu magavana, deputy speakers pamoja na speakers, na ndugu wote mlio hapa kwenye mkusanyiko huu, habarini za asubuhi. Nimesimama hapa kuweza kusema neno moja tu, na neno hilo la kwanza ni kuweza kuwapongeza hawa viongozi ambao wameweza kula kiapo asubuhi hii ili kuweza kuzitumikia serikali za wanafunzi kwenye sehemu mbalimbali watakazokuwa wapo. Pili ni kuweza tu kuwakumbusha kiapo ambacho wameweza kukiapa sasa hivi ni kiapo cha uadilifu, ni kiapo ambacho kinalenga yeye mwenyewe aliyeapa kutumikia kwa weledi na kuona kwamba hiyo sehemu ambayo anaitumikia inaleta tija katika community nzima ya Chuo Kikuu cha Dodoma. Hivyo ni mategemeo yetu kwamba kwa viongozi ambao wameapa hawatatuangusha kwenye utumishi wao kama viongozi, na vile vile kama mtangulizi wetu mmoja hapa alisema, pindi panapotokea matatizo kwa sababu hii ni community na nyie ni viongozi, pindi panapotokea matatizo, matatizo haya ni bora yaletwe juu ya meza tuweze kuyajadili, na katika kujadiliana ni lazima solution itaweza kupatikana. Kwa maana hiyo, naamini nyie ambao mmeweza kuapa mtaweza kuenda kulisimamia hili. Basi baada ya kusema haya machache, basi niweze kurudisha hafla hii kwa mwezeshaji wetu ambaye ni Bibi Roda, na asanteni sana na hongereni sana kwa kuapa.
Nini wataelewa na watafanyia kazi. Ningependa kuchukua nafasi hii kumkaribisha Kaimu Naibu Makamu Mkuu wa Chuo Taaluma, Profesa Magora.
Profesa Bey, Makamu Mkuu wa Chuo Kikuu cha Dodoma, Naibu Makamu Mkuu wa Chuo Kikuu cha Dodoma upande wa Fedha na Mipango, Profesa Ntalikwa, mwanasheria wetu, Dean of Students, lakini pia Rais mteule na deputy wako, magavana wote na madeputy wenu, speakers wote na madeputies, wasimamizi wa uchaguzi akiwemo mwenyekiti wenu, lakini pia viongozi wote ambao wanamaliza muda wao, napenda kutambua uwepo wao pia, lakini wardens na viongozi wengine wa chuo, mabibi na mabwana, habari za asubuhi. Nichukue nafasi hii kwa kweli kushukuru Mungu kwa kuanza kutupa nafasi hii nzuri, afya njema, siku hii njema ambayo tunashuhudia hili tukio la kusimikwa kwa serikali mpya. Lakini pia nichukue nafasi hii pia kuwapongeza wale ambao wamemaliza muda wao kwamba mmeweza kutumikia hiki chuo kwenye context ya wanafunzi, na naamini mmefanya hiki kitu kwa mafanikio makubwa, ndio maana leo tuko hapa na hii transition inakuwa very smooth. Kwa hiyo naomba niwapongeze wote waliochaguliwa na wale ambao wanaondoka. Kikubwa kwenye tukio kama hili tumeshuhudia kama alivyosema mwanasheria, mkijicommit mbele za Mungu na wanadamu wenzenu kwamba wale ambao mmeteuliwa sasa, wale ambao mmeapishwa leo, kwamba mko tayari kuingia kwenye hiyo kazi ambayo mmeteuliwa kwayo au kazi ambazo mmeteuliwa kwazo, na kwamba mtakuwa waaminifu kwanza kwa Mungu wenu, lakini pili kwa wale wanadamu ambao pia wamewaamini. Kikubwa kabisa kama alivyosema mwenzangu ni kuishi kiapo. Hicho tu ndio kitu kikubwa.
Mkumbuke viapo vyenu ambavyo mmevifanya leo, na kwamba nyie mnaingia ni watumishi wa wenzenu. Nyie si bora sana kuliko wale ambao mmewaacha kule, isipokuwa wao wamewaamini kwamba nyie mnaweza mkawawakilisha kwa talents ambazo wameziona kwenu. Kwa hiyo tunachotegemea ni kwamba mtakuwa wawakilishi halisi kabisa, wawakilishi some true representatives wa issues ambazo kule wenzenu wanazo. Focus kubwa sisi ni UDOM, mnafahamu kwa nini mko hapa, kama ambavyo wanafunzi wote wanafahamu kwamba kwa nini wako hapa. Major business hapa ni academics, ndio kitu ambacho kimetuleta. Kwa hiyo focus ya Udoso mpya inapaswa kuwa success kwenye business ambayo tunaifanya ambayo ni academics. Na when we talk about academics, tunaongelea kuhusu hasa sisi kwa upande wetu sisi wa taaluma tunahakikisha kwamba mambo yote yanayohusiana na teaching na issue ambazo ziko related na teaching zinafanyika kwa ufanisi mkubwa. Kwa hiyo tunategemea Udoso watashirikiana na utawala wa chuo kwenye eneo la academics kuhakikisha kwamba teaching activities zinafanyika vizuri. Sasa nguzo ambazo zitafanya tu achieve ni almost kama tatu tu. Tunatakiwa tufanye kazi kwa amani na utulivu, lakini tunatakiwa tufanye kazi kwa ushirikiano na umoja. Hivi ni vitu muhimu sana. Udoso tunategemea kabisa watashirikiana na management kuhakikisha kwamba haya mambo yote ambayo yamefanya wanafunzi mwepo hapa yatakuwa successful. Bila kupoteza muda mwingi, naomba pia niwapongeze tena na niwatakie kila la heri kwenye hii triennium yenu, hii awamu ambayo mnaendeleza. Nashukuru sana sana.
Profesa, ningependa nichukue fursa hii tena ili kuweza kumkaribisha makamu mkuu wa chuo ili aweze kuongea nasi yale aliyojiandaa nayo katika siku ya leo. Karibu Profesa.
Asante sana. Hamjambo jamani? Haya, hongereni. Mshauri wetu wa wanafunzi Bi Roda, mwanasheria wetu aliyetuongozea shughuli zetu leo Emmanuel Baruti, am I right? Asante sana. Lakini pia tuna nashukuru manager wa benki tawi letu la benki ya CRDB tuko naye, karibu sana. Okay, huyu ni mdau wetu mwingine hajafika eh? Haya. Lakini nitambue rais mstaafu Godfrey Mwamwenge. Hongera sana. Mbona leo umepoa sana? Watu wakupungie mkono. Haya, rais mpya uliyeapishwa hivi punde Daudi Kitiku. Hongera sana bwana. Lakini pia na makamu wako hongera. Lakini vile vile tulifanya mageuzi katika kanuni zenu. Sasa mna governors, mlikuwa na president huko nyuma, si ndio? Governors wote hongereni sana na deputies wenu. Lakini vile vile speakers, nimeambiwa kumbe wa federal wanachaguliwa baadaye. Basi nyinyi hongereni, nyinyi wa colleges hongereni sana na deputy speakers. Ndugu zangu, mimi kwanza nitumie fursa hii kuungana na wengine kuwapa pongezi kwa ujumla. Tumefanya kazi kubwa sana ya kupata serikali ya wanafunzi nyingine mpya kwa wakati mwingine. Na tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa jinsi ambavyo mmeendesha shughuli zenu za uchaguzi. Lakini pia kama makamu mkuu wa chuo niwapongeze kwa utulivu mliouonesha katika kipindi chote cha uchaguzi. Ni heshima kubwa kwa chuo chetu kufanya uchaguzi kwa amani, kwa utulivu, lakini pia kwa uadilifu mkubwa. Hakukuwa na vurugu, nilikuwa nafuatilia kwa karibu sana. Hakukuwa na vurugu, lakini pia hakukuwa na matusi wala kejeli. Na mimi nashukuru kwamba nilishiriki katika uzinduzi wa kampeni zenu rasmi. Na kwa hiyo hamkuniangusha kwa yale niliyowaeleza kwamba mwende mkafanye kampeni kwa kueleza sera zenu, lakini sio kwa kukashifiana, kutukanana na kuchafua jina la chuo. Kwa hivyo hongereni sana.
Lakini pia ni wapongeze Tume ya Uchaguzi. Tume ya Uchaguzi wamefanya kazi kubwa sana. Nimemsikiliza kwa makini sana mwenyekiti wa tume. Alikuwa akiomba ruhusa wakati mwingine kuacha vipindi vyake kwa ajili ya kusimamia shughuli za uchaguzi wa serikali ya wanafunzi. Kilichomleta hapa kama wengine wote ni kusoma, si ndio? Lakini amekuwa akitoka kwenye vipindi vyake na kwa hivi kujipa muda wa ziada kusoma wakati wenzake wameshamwacha. Kwa hivi yeye na wenzake kwa kweli tuwapongeze kwa kazi hiyo kubwa ya kujitolea. Lakini tumie fursa hii kuwapongeza serikali iliyomaliza muda wake chini ya Geoffrey. Wamefanya kazi kubwa sana. Na kwa namna yoyote ile ndio serikali yangu ya kwanza ya kuiapisha tangu nimesimikwa rasmi kuwa makamu mkuu wa chuo mwezi Machi 2019. Kwa hivyo ilikuwa serikali yangu ya kwanza ya kuiapisha, na nikawaasa kwa sababu nilikuwa nasikia sikia huko nyuma UDOM kuna waka moto, vijana na mpaka polisi wanaletwa hapa na nini. Sasa na mimi nilipofika nikasema ah. Kwa hiyo nikazungumza sana kina Geoffrey na kwa kweli Geoffrey hamkuniangusha. Sababu yoyote ya mgogoro. Kwa nini? Kwa sababu kila mwanafunzi anapoingia chuo kikuu anaingia kwa sababu moja ya msingi: kusoma, kujifunza na hatimaye kumaliza masomo yake na kupata shahada au stashahada au astashahada kadiri alivyojiandikisha. Pongezi zangu ziwafikie. Lakini la pili ni hili la mlioshinda mpaka mkaapishwa leo, na wapongezeni sana. Sasa mmeapa hivi punde, na mimi namshukuru mwanasheria, alitoa maelezo na nashukuru sana kwamba alitoa yale maelezo kwa sababu amenisaidia hata mimi yale nilitaka kusema. Mmeapa na mmeapa kwa Mungu wenu kwa njia tofauti. Mkristo kwa njia yake Ukristo, Muislamu kwa njia yake Uislamu. Na bahati mbaya sikusikia ambaye hakuwa na dini. Au alikuwepo? Bahati mbaya sasa huyo sikusikia. Angekuwepo naye angeapa kwa namna yake, kwa sababu kila mmoja anamwamini Mungu. Dini hizi ni namna tu ya kumwamini Mungu. Wewe unatumia ni kama tunataka kwenda mjini. Mwingine anaweza akapita hii njia ya St. Claver, mwingine akapitia ile njia ya Chimwaga, si ndio? Lakini mwisho wa siku zitakuwa umefika mjini. Sasa dini ni namna ya kutupeleka kwa Mungu. Sasa huyu anapita njia hii, anapita njia hii, njia zote ni sahihi kwa sababu zinaenda kwa Mungu, si ndio? Sasa kwa hiyo kila mmoja wenu hapa ameapa kwa njia yake ile kwa Mungu wake. Na mimi nashukuru mwanasheria ameeleza. Umeapa kwa Mungu wako kuwatumikia wenzako kwa nafasi waliokupa. Sasa kama utawatumikia tofauti, basi wewe itakuwa wewe na Mungu wako. Lakini pia hata hao ambao wamekuchagua na sisi ambao tunakuangalia, tutaona kwamba huendi vizuri na kile kiapo chako. Kwa hiyo la kwanza, mmeapa, ishini kwa kiapo chenu. Sasa nitaeleza muishi namna gani kwa kiapo chenu. Kwa hiyo sasa tunaenda kuanza kazi. Tumeapa, tunaenda kuanza kazi. Na kazi hii ni ile ya kuwahudumia. Mimi nashukuru Profesa Ntaliko ameizungumza. Kazi hii ni ile ya utumishi, kwenda kuwatumikia wenzenu bila malipo. Sasa kazi mlioiomba haina mshahara wala haina malipo, lakini itawapa uzoefu ukiifanya vizuri. Kwa mfano kama yule imeingia kwenye CV, alikuwa rais wa serikali ya wanafunzi federal, na kwa sababu hakufanya vibaya, akija hapa na mimi namwekea signature tu vizuri. Kwa hiyo huko mbele atakuwa kati ya vijana, iko kwenye CV yake. Na wewe ukifanya vizuri, umemaliza, ukija bana, hata mimi sitakataa, huyu CV yake kaa vizuri, na hata wenzangu naamini hawatasita kuwapa recommendation. Kwa hiyo tunaenda kuwahudumia wenzetu kama nilivyosema, bila malipo. Na naamini mmeingia hamtegemei malipo. Maana wapo ambao wameingia wanasema, kumbe tunachanga zile pesa zetu, zile za serikali ya wanafunzi. Sasa hatutegemei kwamba zile mnazo mtazichezea. Serikali ya wanafunzi, viongozi wa wanafunzi, serikali ya wanafunzi ipo kisheria. Ipo kisheria Inatambuliwa katika sheria ya vyuo vikuu, lakini pia inatambuliwa katika hati idhini ya chuo kikuu chochote kile. Kwa hiyo hata chuo chetu cha Dodoma iko katika hati idhini. Kwa hiyo mpo kisheria, na ndio maana tunawatambua, na ndio maana rais wenu anaingia kwenye baraza la chuo. Ni kiungo muhimu kati ya wanafunzi na management ya chuo. Ni kiungo muhimu kati ya management na wanafunzi wa chuo. Kwa hiyo ni chombo kinachoshughulikia maslahi mapana ya wanafunzi. Hasa kama ni chombo kinachounganisha management na wanafunzi, hatutegemei kitafanya tofauti. Kwa hiyo itakuwa karibu na management. Ukiwa na jambo kwa wanafunzi italeta mambo hayo kwa management, na mambo kutoka kwa management itapitia kwa yale yanayotakiwa yapitie kwa serikali ya wanafunzi, itapitia kwa wanafunzi. Na ni kwa sababu hiyo ofisi ya Dean of Student imeanzishwa rasmi katika vyuo vyote. Hana shughuli nyingine huyu mama, kazi yake yeye akiamka, akilala ni wanafunzi. Kwa hiyo yeye kazi yake ni kuisaidia management kuhusu masuala ya wanafunzi. Kwa hiyo hakuna jambo lolote mtalifanya huyu asilijue. Mkimzunguka mtakuwa hamjatekeleza wajibu wenu kama serikali ya wanafunzi. Kwa hiyo yeye yupo full time. Lakini ili na yeye aweze kufanya kazi yake, tumemwekea wasaidizi kwenye ndaki zote. Ndio maana hawa college warden. Nyosheni mikono juu. Ili sasa ukiwa kule ndaki ya elimu usihangaike kutembea njia yote kuja huku, utamuona yule wa ndaki ya elimu. Nyosha mkono. Sasa huyo atafikisha mambo. Hayajafika. Sasa kesho yake ukiona hayajafika, njoo. Bahati mbaya sana hili nalo nataka nilieleze. Wanafunzi wanapowachagueni na baadhi yenu mnapofanya kampeni ambayo sikusikia, lakini inawezekana pia, viongozi wa wanafunzi wanachaguliwa ili wawe waunde tume ya mapambano kati ya management na wanafunzi. Mwenye dhana hiyo ni afadhali ajiuzulu. Nataka nisisitize hii. Mwenye dhana ya kusema nimechaguliwa kuwaongoza wanafunzi ili management wanitambue, jiuzulu tu. Kwa sababu hapo ndipo mwanzo wa mgogoro. Hakuna mapambano. Wanataka kupambana na management kwa ajili ya nini? Sisi sote tuko kwa ajili ya welfare ya wanafunzi, maslahi mapana ya wanafunzi, kusoma, kujifunza, kumaliza. Kuna shida ya maji kule, hakuna mapambano, tunahangaika kutafuta tatizo, namna ya kutatua lile tatizo la maji. Kuna mahali pameharibika, taarifa inatolewa, tunahangaika kurekebisha mahali pale. Kuna mwalimu haingii darasani, mnaripoti taarifa, tunahangaika. Ndio maana ARC yupo, ndio maana principal yupo, ndio maana mkuu wa idara yupo. Utaanza pale kwa mkuu wa idara, kuna mwalimu hafundishi. Kwa idara hasikilizi, unaenda kwa principal. Principal hasikilizi, unaenda kwa ARC. Hasikilizi, njoo kwa vice chancellor. Masangia uko wapi? Yule pale mnamwona? Saa yoyote ukiwa na shida, ukiona wengine wote hawasikilizi, mwambie bwana, mimi nina shida na VC. Huna sababu ya kwenda kwa mheshimiwa waziri, huna sababu ya kwenda kwa katibu mkuu, huna sababu ya kwenda mahali pengine popote. Kulikuwa na hiyo tabia katika chuo chetu, wanafunzi, viongozi au wanafunzi wengine wanakimbilia kwa viongozi nje ya chuo. Nataka niwaambie hivi, hiyo ndio ambayo hatuitaki. Na Mwamwenge ananijua, nilieleza sana hili. Sisi tuko hapa kuiwakilisha serikali. Jambo lolote likienda huko nje ni lazima lirudishwe kwa Vice Chancellor. VC hili unalijua? VC kuna mwanafunzi fulani kafanyiwa hivi. VC kuna mwanafunzi, kuna darasa halifundishwi. Sasa kwa nini ukimbilie kule nje wakati mimi niko hapa?
Na sisi ndio kiungo kati ya chuo na serikali. Sasa ukiruka kwenda nje, ina maana umeruka kiungo, na lazima kitarudi tu kwa Vice Chancellor. Hakuna hatua yoyote nyingine itakayochukuliwa zaidi ya Vice Chancellor. Sasa kumbe ungeanza kule kwa mkuu wa idara, mkuu wa idara ameshindikana, principal imeshindikana, aka ameshindwa, Vice Chancellor yupo, Dean of Student yupo. Linaisha, ni jambo letu tumelimaliza. Wewe uko kwenye vipindi unasoma, mambo yanaenda vizuri. Kwa hiyo kama kuna mtu anafikiria uwepo wa serikali ya wanafunzi ni mapambano kati ya management na wanafunzi, kama nilivyosema, huyo amepotea. Nisema ni kiungo muhimu kati ya serikali ya wanafunzi na management, na katika kushughulikia masilahi mapana ya wanafunzi. Kwa hiyo kazi tulionayo kama haya tumeyaelewa ni kwenda kuwaongoza wenzetu kwa misingi ya haki, sheria, uwazi, kanuni na miongozo ambayo ipo. Miongozo hiyo pamoja na kanuni zipo na tunazifanyia marejeo mara kwa mara. Kwa hiyo nyinyi kama viongozi ni lazima mzielewe hizo. Ziko za aina nyingi, lazima uzisome, uzipate, uelewe. Kama ni mitihani, lazima kanuni ile inayoongoza mitihani. Kama ni malazi, kanuni zinazoongoza malazi. Kama ni michezo, kuna kanuni inayoongoza michezo. Kwa hiyo jambo lolote usije ukalifanyia ukalihamaki bila kutafuta kanuni au misingi au sera inayoongoza jambo hilo. Huwezi kuwa kiongozi kama haya huyafahamu. Na ukiwa imara kwenye haya, basi wewe kesho kutwa utakuwa kiongozi mahali pengine popote tu vizuri. Kwa sababu miongoni mwenu tunategemea kutakuwa na walimu, kutakuwa na watu siku nyingine watakuwa kwenye nafasi kama hizi za kwetu. Si lazima muanze kutamani, si ndio? Sasa unatamani wakati unataka kujijengea uwezo, lazima ujijengee uwezo sasa. Utakavyojitahidi kuelewa kanuni na sheria na nini inayoongoza taasisi, ndivyo hivyo hivyo utafika nafasi kama hizi ambazo sisi tumeshika leo. Si ndio jamani? Hamtaki hata kutamani hiyo? Wewe hutaki kuwa VC? Unataka, lakini sio leo. Leo nipo mimi. Kwa hivi tangu tumeingia sisi kwenye uongozi tumeanza slogan yetu ya kusema haki na wajibu UDOM mpya. Na mimi nataka muishi kwa hiyo. Ni lazima tujenge UDOM mpya ambayo inazingatia haki na wajibu. Huwezi ukasema ukaenda kudai haki wewe hujatekeleza wajibu. Kwa mfano kama hujaingia darasani, unatakiwa wajibu wako ni kuingia darasani na kufanya test. Si ndio? Hujaingia darasani, hujafanya testi, unataka kufaulu, unafauluje? Hujalipa ada na michango mbalimbali, unataka kuingia darasani. Halafu nyinyi mnasema mimi mtoto maskini, mnaanza kumtetea. Ulipochaguliwa kuingia chuo kikuu, ulikuwa unajua kabisa natakiwa kulipa ada. Na kwa hiyo lazima umeanza kuandaa utaratibu jinsi utakavyolipa ada. Pale ambapo imeshindikana kabisa, pia zipo taratibu. Kwa hiyo kama kuna atakayewafuata kwa ajili hiyo, unamwambia tekeleza wajibu wako ili haki yako nayo upewe. Tuwasaidie wenzetu wanaopotea. Hili nataka nisisitize, tuwasaidie vijana wenzetu wanaopotea. Kutoka miongoni mwenu wanaweza wakawepo, lakini kama sio miongoni mwenu, basi wanafunzi ambao wamewachagueni kuwaongoza, na hao wapo. Upendeleo kwa misingi yoyote ile. Ni lazima tujenge Watanzania wanaowajali Watanzania wenzao bila ya kuwabagua. Huyu Mkristo mwenzangu nitafanya naye kazi, huyu Muislamu mwenzangu nitafanya naye kazi, Huyu nitasoma naye, huyu sitasoma naye, huyu sitacheza naye. Nikisikia hiyo, mniletee, tumtoe wa aina hiyo hapa. Wala msije mkaanza kubaguana kwa misingi ya ndaki. Huyu wa social science ataniambia nini? Mimi wa natural science, mimi wa engineering, mimi wa informatics. Huyo wa certificate astashahada, huyo wa astashahada, mimi wa shahada ataniambia nini? Na yule wa shahada ya uzamili, hiyo ya umahiri, yani masters, atasema huyo wa shahada ataniambia nini? Mimi ni wa shahada ya umahiri. Na yule wa shahada ya uzamivu aanze kumdharau huyu mwingine, huyu wa shahada ya chini. Wote sisi ni wanafunzi wa UDOM katika ngazi mbalimbali. Ni swala la wakati tu. Huyu wa astashahada certificate kama yupo, naye kuna siku moja atafika shahada na atafika stashahada kama ipo, na anaweza akafika shahada ya umahiri. Kwa hiyo msibaguane kwa namna yoyote ile, au kwa misingi ya kanda. Mimi bana natoka Kilimanjaro, mimi natoka Bukoba, kwa hiyo nitafanya kazi tu, nitasoma na hao nao kutoka nao, au nyanda za juu kusini. Sisi wote ni Watanzania, na hata kama sio Watanzania, kuna wageni kutoka nje, ni binadamu wenzetu na ni wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma, na tutaheshimiana kwa utu wetu kama wanafunzi na kama binadamu bila ubaguzi wa namna yoyote ile. Ukitoka na hiyo dhana, utakuwa Mtanzania mzuri tu na utakuwa global citizen mzuri tu ambaye hutambagua mtu yeyote yeyote yule na bila kujali ametoka wapi. Vijana wenzangu, ni lazima tujenge UDOM mpya yenye kujenga vijana wapya watakaotambulika kitaifa na kimataifa. Tuko pamoja? Kitaifa na kimataifa. Kitaifa waseme vijana wanaotoka UDOM wameiva. Na popote pale mtu anatafuta watu wa kuajiri aseme ajiri hawa UDOM. Unajua kwenye ajira hawaangalii tu sifa zile za kufaulu, wanaangalia na tabia njema. Kama vijana waliotoka hapa wako kazini, na wakiwa kazini wakawa na tabia nzuri, watakuwa wametujengea sifa nzuri huko kwenye ajira. Na utasikia tu chukueni UDOM, hao wengine waache. Kwa nini? Kwa sababu wana uadilifu. Kwa nini? Kwa sababu wamefaulu vizuri na wanaweza kufanya kazi vizuri. Jambo lingine ambalo nataka nilisisitize na la mawasiliano, nilisemea kidogo pale mwanzo. Mawasiliano yetu yote kama nilivyosema ni lazima yakamilike humu ndani. Kama kuna mawasiliano tunataka kufanya nje ya chuo ni lazima yapate ruhusa. Mwaka jana kuna vijana walikuwa niliwakuta kidogo ni sikufurahishwa nayo na nataka niseme hapa. Anaamka tu ni kiongozi, anamwalika kiongozi wa kitaifa nje ya chuo. Unashtukia Vice Chancellor, kuna mgeni kutoka nje ya chuo anakuja kwenye shughuli za kichuo. Muulize Dean, una habari? Hapana. Lakini tu kwa sababu ameamka waziri mmoja sijui ni wa michezo kaamua kufanya mialiko. Hakuna ruhusa ya kualika kiongozi wa kitaifa nje ya chuo au hata kimkoa au hata kata bila kibali cha management. Niwaambie hivi, serikali ya wanafunzi nimesema ni nini? Ni kiungo moja, si ndio? Lakini mwisho wa siku kiongozi wa chuo hiki ni mmoja tu, ni Vice Chancellor.
Anasimamia wanafunzi, anasimamia wafanyakazi na anasimamia mahusiano kati ya chuo na nje ya chuo. Kwa hiyo kuna jambo lolote linafanyika humu ndani, ni lazima Vice Chancellor aliruhusu huyo mgeni aalikwe aje kwenye shughuli hiyo tunayotaka kuifanya. Tuna shughuli ya kimichezo, tunataka kumwalika mgeni fulani, mnamwambia dean. Dean ataipeleka ofisi husika na hatimaye itafika kwa Vice Chancellor. Tutasema sawa, tutaandika barua hiyo, tutamleta mgeni huyo, atasifanya shughuli hiyo mnayotaka kuifanya. Lakini sio wewe uamke tu unasema mimi rais. Rais wa wapi? Federal government ya wapi? Chuo Kikuu cha Dodoma. Sasa Chuo Kikuu cha Dodoma hakina kiongozi. Sikina kiongozi. Sasa wewe unaalikaje? Tumeelewana hiyo? Hata kama ni ndugu yako, anaweza akawa baba yako. Ukifika nyumbani, baba, unajua tuna shughuli hii, naye atafurahi. Tunaomba, mimi ni rais pale, na nitakuletea barua. Haiji hiyo. Unaweza ukaja tu VC, unajua mimi baba yangu ni fulani. Sawa, ehe. Anaona anapenda kuja tumwalike. Basi nitamwalika. Tumeelewana eh? Tumeelewana kwenye hilo la mawasiliano. Muwatumie wakuu wa idara vizuri katika mawasiliano yenu ya kitaaluma. Katika mawasiliano mengine yote ya welfare ya wanafunzi, Dean of Student na College Wardens. Na katika mawasiliano hayo yakishindikana, sasa yupo principal, yuko director kwa wale wa Institute of Development Studies na Confucius Institute. Hawa wakishindwa, wako madeputy. Wakishindwa, njoo kwa Vice Chancellor. Kuliko kwenda nje, ni afadhali waruke hawa, njoo kwangu. Tumeelewana hiyo? Alafu mimi nitamwambia, bwana vipi, mbona kuna mwanafunzi hujamhudumia? Tumeelewana eh? Ofisi yangu iko wazi, ndio maana yule jamaa niko naye pale, niko busy, yeye kazi yake ni kupokea matatizo yote. Kwa hiyo sitategemea kuona malalamiko nje ya chuo bila uongozi wa chuo kufahamu. Lakini vile vile sitaona wanafunzi wanaondoka chuoni bila ruhusa. Utaratibu wa ruhusa lazima uzingatiwe, upo na unafahamika. Na kwa hiyo ni kazi yenu kuwaelimisha wanafunzi wazingatie haya. Kila mwanafunzi ni lazima, na hii nataka mnisaidie, ni lazima kukamilisha taratibu za kuwa mwanafunzi kila semester. Tunahangaika sasa hivi katika kukamilisha utaratibu wa online registration. Chonde chonde, nataka tusaidiane kwenye hili. Vijana wa chuo chetu ni wazembe sana katika registration. Anatoka nyumbani, amefika UDOM, anajikalia. Mwingine kapewa pesa na wazazi, anaanza kuzitumbua. Mwaka jana nimepata mwanafunzi mmoja ametusumbua kweli. Mzazi wake akanipigia, sijui alipata wapi namba yangu. Hasa mimi siwezi kuwafahamu wanafunzi 30,000. Lakini nikamsikiliza. Baadaye nikamwambia wasaidizi wangu, hebu tumtafute huyu mwanafunzi. Ametafutwa, mwanafunzi kanunulia pesa ya ada simu. Lakini anamwambia baba yake, mimi sijawa registered na nimelipa ada. Uchonganishi kwa wazazi na management. Kuna mwingine juzi kakimbilia wizarani, mimi sijalipwa bumu yangu. Sasa mkurugenzi wa higher education anipiga, nikamwambia hiyo rahisi tu, wewe nirudishie kwangu. Na nimemshauri na nimemwambia aweke daftari tu pale ofisini kwake. Wanafunzi yeyote atakaye kwenda wizarani aandike jina lake na tatizo lake, halafu amwambie rudi kwa Vice Chancellor. Na sisi tunataka tuangalie sheria. Kwa sababu yule mwanafunzi baadaye tumekuja kujua hakusign, kwanza hajafanya registration, pili hela zake zipo za ada kutoka bodi ya mikopo, lakini anatakiwa kwenda kuweka tu kidole gumba, lakini kakimbilia wizarani.
Kidole gumba kaacha, registration hakufanya, lakini yuko wizarani amekwenda kutushtaki. Sasa jana nimemuita, nimemwona sura yake, nikamwambia sijui sasa sijui ni dini yupi, principal yupi, nimemwambia wamshughulikie kwanza. Sasa nataka hiyo mentality iondoke. Kwa hiyo mwanafunzi akamilishe kwanza taratibu za kuwa mwanafunzi. Na mimi nataka serikali ya wanafunzi kwenye hii msimame kidete. Mwenzetu umekamilisha taratibu za wanafunzi. Data zetu mpaka juu, mpaka last week ilikuwa inaonyesha mpaka Ijumaa. Tunatakiwa tuwe na wanafunzi kwa kulingana na semester ya iliyopita. Tunatakiwa tuwe na wanafunzi 29,000 na mia, karibu 800 sijui. Lakini tuna wanafunzi walio register pamoja na wale walioomba special condition ni 25,000. Kuna wanafunzi kama 3,000 na kitu mpaka sasa hawajulikani wako wapi. Na wengine wanalipiwa na bodi ya mikopo. Sasa wa aina hiyo mimi naamini wapo, kwa sababu hawajafa. Wangekufa sisi tuna data, sisi tunapata taarifa. Kwa hiyo hawa wapo, wanaingia darasani, anatoka anazurura, anaingia darasani. Najua tutapambana wakati wa mitihani, kwa sababu hatafanya mtihani kwa sababu hajawa registered. Sasa mimi nataka tusaidiane kwenye hili. La kwanza, kila mwanafunzi akifika hapa akamilishe taratibu za wanafunzi. Si ndio kiungo nyinyi bana? Kwa hiyo umeshaunda serikali. Waziri wako wa elimu asisitize hili na awe anatoa matangazo kule kwenye ndaki, spika na naibu spika na sijui kutakuwa na waziri wa elimu nadhani, makatibu wasisitize hili, kila aliye mwanafunzi kwenye ndaki akamilishe taratibu za wanafunzi. Huo ndio unampa nafasi ya yeye kuwa mwanafunzi na kustahili haki zote zinazotolewa na Chuo Kikuu cha Dodoma, kwa sababu ametekeleza wajibu wake wa kuwa mwanafunzi. Kila mwanafunzi lazima awe na kitambulisho na akivae. Haki ndio sehemu ya haki ili tukutambue. Hasa hili sio zuri sana kwa upande wetu, lakini nataka niseme mwanafunzi yeyote atakayeonewa kwa namna yoyote ile atoe taarifa. Kuna sababu ya kulalamika nje, toa taarifa. Na nyinyi mnataka kama anaogopa sana awaseme, aseme kwenu alafu aseme kwa dini. Ndio nasema sio nzuri sana. Kuna walimu wangu wanawasumbua sumbua, ni kweli? Ni kweli? Unaogopa nini? Niko hapa. Ni kweli?
Wanaogopa kusema.
Wewe ni kweli? Wanaosumbua wote najua, wa kiume na wa kike. Sasa kama kuna anayekusumbua wewe mripoti. Kama anataka kukuoa sasa hiyo ni kitu kingine. Unamwambia tu sasa kama anataka kunioa basi peleka kabisa habari nyumbani, alafu na VC mimi nizipate. Alafu tutamwambia asiingie darasa lile sasa. Sasa kama akikuonea ripoti. Akikupa alama amekuonea wewe ripoti pia. Sitaki mwanafunzi yeyote atakayeonewa hapa. Nimeshaizungumza mimi na, lakini sio walimu tu, hata hawa. Kuna wardens wengine wanaume wanawasumbueni. Wanawasumbua. Kuna wardens wengine wanachukua pesa za rushwa ili upewe chumba. Uonevu si huko aina nyingi tu. Ili upewe chumba wanaomba pesa. Hawa umekaa hapo nyuma. Yuko namna hiyo, ripoti. Unaogopa kuwaambia hawa au madam, Njoo ofisini kwangu. Mimi sitasema jina lako. Wewe niandikie tu story yote, VC hii hapa. Tutaunda sisi tume itatuchunguza, tutamkamata. Tumeelewana? Kwa hiyo sitaki mwanafunzi yote aonewe. Mimi nataka msome kwa raha mmalize. Lakini hii ambayo nimesema nayo isije mkaitengenezea majungu. Mwalimu mwingine yuko strict, unasema huyu ngoja tutamkomoa. Unamtengenezea majungu. Sasa tukachunguza, tukichunguza wewe umemtengenezea majungu, tutakushughulikia wewe. Kwa sababu na mimi sitaki nimuonee mwalimu wangu au mtumishi mwingine yeyote ambaye nyinyi mnamjengea tuhuma zisizo sahihi. Vijana, jambo lingine ambalo kidogo inasikitisha ni wanafunzi wetu hawajitahidi kuielewa chuo. Sasa nilikuwa namsikiliza hapa mwenyekiti wetu wa tume alikuwa anasema VC na wengine siwafahamu. Sasa nataka muelewe, mchukue jukumu la kuielewa chuo. Siku moja tuliingia College of Natural Science. Tulimkuta profesa, nilikuwa na mwenyekiti wa baraza. Sasa tukiwa pale tukaanza kuuliza, mnafahamu? Mnafahamu? Sasa mimi sikutaka siku ya kwangu sikuuliza sana.
Kwani Koese. Koese.
Ilikuwa Koese. Sasa nikaona kwa wengine hawamjui hata VC. Lakini sasa nikaona ngoje hii ya kwangu niache.
Weke pembeni.
Nikasema huyu tulifuatana naye mnamfahamu? Nikataja jina. Sasa ni nani? Wengine wakasema ndio chancellor. Sasa baadaye yule mama tukakamilisha kwake yeye ni mwenyekiti wa baraza la chuo. Haya, tukauliza sasa chancellor wa chuo chetu anaitwa nani? Nadhani alifaulu mmoja tu. Maana nilisema nyosha mikono darasa zima lile. Mwingine akataka kumtaja Mwigoa.
Nataka kuniharibia kazi.
Sasa jamani, hili ni somo la uraia tu. Wewe umeingia chuo kikuu cha Dodoma, mfahamu chancellor, mkuu wetu wa chuo. Sasa unasoma mahali hata chancellor humjui.
Hata hapa hawamjui hapa.
Hata sasa hivi nikisema hebu nyosha na anayemjua chancellor, hebu nyosha mkono. Wanaomjua, kama hujui acha tu mkono. Wewe unamjua? Anaitwa nani? Ha? Umfahamu?
Anatoka Koese huyo.
Wewe ndio Koese. Haya, Vice Chancellor anaitwa nani? Jamani, tuifahamu chuo chetu. Chancellor wetu ni Benjamin, Mheshimiwa Benjamin William Mkapa. Na tumejitahidi kuweka hata kwenye kalenda. Itabidi turudie tena.
Hata prospectus.
Hata prospector. Kwa hiyo ina maana hata hizi nyaraka za chuo hatuzisomi. Kwa hiyo chancellor wako ambaye atakupatia shahada wewe humjui. Sasa ukitoka kwa chancellor unakwenda kwa mwenyekiti wa baraza. Anaitwa nani?
Gaudens.
Gaudens. Ha? Ha. Jina la kwanza?
La kwanza
Ha? Jina la kwanza? Nani anaweza kumsaidia? Jina la kwanza?
kule
Ha? Gaudensia. Haya. Sasa hata rasi wa ndaki, nani anafahamu rasi wake wa ndaki? Wewe uko ndaki gani? Tiba, rasi wako ni nani?
the father.
Principal wako ni nani?
Oh my God.
Eh? Sasa jamani, mimi niwaombe chonde chonde, ifahamu chuo chako, lakini vile vile ifahamu nchi yako. Haya mambo mnaweza msifundishwe darasani, hakuna kipindi kinaweza kikafanyika, lakini ni jambo jema. So unaona mimi nimemfahamu Daudi hapa, mmemchagua nyinyi. Fahamu Daudi, alafu yule namfahamu Geoffrey. Sasa ni uraia tu wa jambo, na huo ndio unaonesha uzalendo wako. Kwa hiyo mahali pale unasoma paelewe, elewa na nchi yako. Tuijenge chuo chetu upya kwa misingi ya utawala wa sheria, na kwenu ninyi viongozi wa serikali ya wanafunzi, matumizi mazuri ya madaraka mliopewa ambayo mmeapa hivi punde, lakini pia utumishi uliotukuka kwa wenzenu. Usije ukatumia madaraka yako ukasema huyu atanikoma, mimi sasa si ndio rais. Lakini vile vile la kubwa kabisa ni kuendelea kudumisha amani katika chuo chetu, lakini kutenganisha siasa za vyama na siasa ya serikali ya wanafunzi. Sitegemei wanafunzi, hasa mwaka huu wa uchaguzi, wanafunzi watajiingiza kwenye siasa za vyama. Wako vijana wanakwenda kule Ng'ong'ona wakifikiri hatuwaoni, na wanaahidiwa pesa au wanapewa pesa au wanapewa t-shirt. Mimi nawasikitikia sana, unakwenda unagawiwa ki-t-shirt tu na shilingi 5,000 5,000, unaacha masomo yako. Hebu aina hiyo waambieni bwana, unafanya ujinga, unataka chagua masomo au siasa. Unaweza ukaahirisha masomo, haina shida, iko kwenye kanuni zetu. Wewe unatamani kwenda kwenye siasa, ahirisha masomo. Sawa jamani, some, hakuna sababu. Utamaliza, utafanya mitihani, alafu utakwenda kupiga kura. Hebu usiharibu masomo yako, lakini pia usiharibu amani na sifa nzuri ya Chuo Kikuu cha Dodoma, si ndio? Sasa natambua kwamba tunafika kwenye tamati ya, kama nilivyosema, ya kuhitimisha serikali ya Godfrey Mwamwange. Mimi nawapongeza tena. Hasa na nyinyi mpate muda wa kupumzika na kuendelea na masomo yenu. Lakini mkabidhi ofisi vizuri kwa hawa. Na wale kama hawajakaguliwa wakaguliwe. Dean ndio good governance.
Yes.
Wakaguliwe na taarifa ya ukaguzi ipelekwe bungeni. Unaendelea? Hiyo ndio good governance. Na wewe ukimaliza tutakukagua. Na pesa, kwa sababu lazima sisi tusimamie hiyo. Na taarifa itapelekwa bungeni. Ni imani yangu mtafanya kazi kwa ushirikiano mkubwa. Serikali ya federal, serikali ya ndaki. Lakini mabunge pia atafanya kazi kwa karibu na serikali. Lakini nyinyi wote kwa umoja wenu mtafanya kazi kwa ukaribu sana na ofisi yetu ya Dean of Students. Na tunategemea kutakuwa na amani kubwa zaidi kuliko pengine hata ilivyokuwa mwaka jana, na uwajibikaji mkubwa zaidi kwa upande wa wanafunzi kuliko siku za nyuma. Na kubwa zaidi, serikali ya wanafunzi isimamie vizuri masuala haya yanayohusu wanafunzi, ili kila mwanafunzi atimize wajibu wake, na haki yake iweze kupatikana bila kuonewa. Sasa nitamke rasmi, nimezindua rasmi serikali ya wanafunzi na kuwatakia utumishi uliotukuka kwa wenzenu. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki UDOM, na Mungu ibariki Udoso. Asanteni sana.
UDOM mpya?
Haki na wajibu.
UDOM mpya? Molel, UDOM mpya?
Hajui.
Haya.
Unishtua.
Nafikiri tumejifunza mengi, tumepata mengi kutoka kwa VC na tutaenda kufanyia kazi.
Na mtazamaji wa UDOM Ambassadors, natumaini umeweza kuona shughuli nzima ya zoezi zima la uapishwaji wa viongozi wa serikali ya wanafunzi UDOSO kwa mwaka 2020 2021. Zoezi limekwenda vizuri kabisa, huku mheshimiwa si mwingine bali ni Profesa Faustine Bee ameweza kusimamia vizuri zoezi hilo, na vijana ama viongozi wapya wa serikali ya wanafunzi UDOSO wameweza kuwapa viapo vyao ambavyo ni ishara ya kwenda kuwatumikia vyema wanafunzi wenzao. Lakini pia wameapa viapo ambavyo vinakwenda kulinda rasilimali za Chuo Kikuu cha Dodoma, wanakwenda kuwasimamia wenzao katika kutii sheria na kanuni za Chuo Kikuu cha Dodoma. Wanakwenda kuwa viongozi waadilifu, viongozi wenye weledi na kuhakikisha kwamba UDOM inazidi kupiga hatua kila siku. Pia tumeweza kuona na kusikiliza hotuba ya Profesa Faustine Bee ambayo ililenga kwenda kuwafunda na kuwapa usia wa mambo mengi ya kiuongozi na ya kiutawala ambayo yatakwenda kuwasaidia wao katika uongozi wao katika muhula wa masomo wa mwaka 2020 2021. Sambamba na hilo, tumeweza kusikia pia hotuba ya viongozi mbalimbali. Tumeweza kumsikia Profesa Ntalikwa, Profesa Mwegoha, tumeweza kumsikia pia Madam Roda. Tumeweza kusikia viongozi mbalimbali nao wameongea mambo mengi mengi ambayo kimsingi yatakwenda kuwajenga vilivyo viongozi hao wapya ambao wamepata nafasi leo ya kuapishwa na kuanzia sasa ni viongozi wapya wanakwenda kuwatumikia wana UDOM.
Ambassadors.
Sasa baada ya matukio yote yaliyokuwa yakiendelea katika administration block ya University of Dodoma, sasa ni wakati ambao tuliweza pia kufanya mahojiano na baadhi ya viongozi ambao wamepata nafasi ya kuapishwa siku ya leo. Tulizungumza na mkurugenzi ama mwenyekiti wa tume ya uchaguzi ambaye amesimamia zoezi zima la uchaguzi kwenda vizuri. Hapakuwa na kelele yoyote ambayo iliweza kutokea kwenye masuala mazima ya uchaguzi. Uchaguzi umeonekana umefanyika kwa uhuru na haki. Hakuna hata kiongozi mmoja ambaye labda aliweza kulalamika ama kukata rufaa dhidi ya matokeo ya uchaguzi. Aliweza kuongea mambo mengi, changamoto, mafanikio na namna ambavyo kazi ama shughuli nzima ya uchaguzi ilivyokuwa ikiendelea. Sambamba na hilo, tuliweza pia kuzungumza na rais mpya ambaye amepata nafasi ya kuapishwa siku ya leo. Tuliweza kuzungumza na rais wa Federation kwa mara ya kwanza amezungumza baada ya kuapishwa. Sasa ngoja nikusogezee mahojiano ya UDOM Ambassadors pamoja na viongozi hao yalivyokuwa yakiendelea mara tu baada ya zoezi zima la uapisho kuisha.
Ambassadors.
Mheshimiwa, tunatumaini au tumeona pia zoezi zima la uchaguzi limekwenda vizuri kabisa. Hapana lawama zozote ambazo zimelalamikwa baada ya zoezi zima la uchaguzi kumalizika. Sasa tunajua kuna jambo ambalo linaweza likaenda vizuri pasipokuwa na changamoto yoyote. Sasa nataka waeleze wana UDOM na Watanzania wote wanakutazama sasa hivi, pengine ni changamoto gani ambazo ulizipitia wakati wa zoezi zima la uchaguzi, labda pengine ilifanya mpaka zoezi hili kuwa gumu kidogo. Hebu jaribu kueleza Watanzania wanakutazama sasa hivi.
Changamoto hazikuwa kubwa sana kulingana na nature ya wanafunzi ambao nilikuwa nawasimamia, ila kweli changamoto zilikuwepo. Changamoto moja kubwa ambayo ilitukuta ni baadhi ya wanafunzi baada ya kuwaambia kubadilisha password zao, maana yake wanatumia surname akaacha ile ile password yao ya surname. Kwa hiyo mtu alikuwa na uwezo wa kuingia kwenye mfumo na kumpigia mtu kula. Kwa watu wengi wameleta malalamiko ya kupigiwa kula, lakini swala kama hilo tulikaa chini, baada ya muda mfupi tukalisolve. Kwa hiyo mambo yalienda vizuri katika hilo swala.
Nyie kama tume mnahisi zoezi zima la kusimamia uchaguzi kwa mwaka 2020 2021 limefanikiwa kwa kiasi gani?
Kwa kweli ambacho najivunia na mafanikio ambayo najivunia sana, kwanza zoezi limeenda kwa huru, haki, pia hatujapata rushwa. Watu wengi wanasema rushwa, kuna rushwa za aina nyingi, kuna rushwa za ngono, Ndugu mtangazaji, hamna mtu aliyetoa rushwa ya ngono na kuhakikishia pia rushwa za kawaida hizi hazikuwepo. Pia tukienda tu usalama, pia wanafunzi wameendesha zoezi bila kugombana, hakuna matusi. Kwa hiyo tushukuru Mungu kwamba zoezi limeenda kwa amani. Kwa hiyo ni mafanikio ambayo tunasema kabisa tumefanikiwa 100%. Pia na ni tume yetu ilikuwa huru, haijaingiliwa, uongozi hawajaingilia tume, mchakato umeenda vizuri mpaka unapoona hivi tumefika salama. Kwa hiyo hayo ni mafanikio ambayo naweza kusema tumeyapata.
Wewe ni mwanafunzi ambaye una muda mrefu Chuo Kikuu cha Dodoma, lakini pia nadhani una zaidi ya miaka 4 sasa ukiwa chuoni. Sambamba na hilo umepata nafasi ya kusimamia uchaguzi na uchaguzi umeweza kumalizika vizuri. Tuna imani kwamba una experience kubwa sana katika masuala mazima ya kiuongozi na kiutawala. Je, una nini cha kumwambia rais mpya labda ambacho kitamsaidia yeye kuweza kufanya kazi yake kwa ufanisi na kuweza kuhakikisha kwamba anafanikiwa kwa ukubwa sana zoezi zima la uongozi kwa mwaka 2020 2021?
Actually mimi namwambia, namtakia kwanza cha kwanza kila la heri na mafanikio katika uongozi wake, lakini kikubwa atambue kwamba UDOM ina wanafunzi wengi na UDOM ndio chuo kikubwa East Africa, nadhani ni Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo ambacho namshauri rais huyu ambaye yupo asili madarakani aliyeapishwa leo atambue kwamba ana wanafunzi takriban kama 30,000 hivi wanaomwangalia yeye, wanamlilia yeye.
Naam, umesimamia vizuri zoezi zima la uchaguzi mpaka leo tumeweza kuwaapisha viongozi wapya ambao wanakwenda kuwatumikia vyema wana UDOM. Je, unamwahidi makamu mkuu wa chuo kwamba akapata viongozi wa namna gani?
Muhakikishie tu profesa kwamba hawa viongozi hawape ushirikiano, maana wenyewe wako vizuri kwa ajili ya kuwatumikia wananchi.
UDOM ina wanafunzi wengi sana. Takriban wanafunzi 35,000 wapo UDOM na watu wengi wenye uwezo wa kuongoza wapo wengi sana. Lakini wewe ndio umepewa nafasi ya kusimamia zoezi zima la uchaguzi. Unahisi una kitu gani cha tofauti kilichompelekea rais wa serikali ya wanafunzi Godfrey Mwamwenge kupa nafasi ya ridhaa ya kusimamia uchaguzi kwa Chuo Kikuu cha Dodoma?
Ngumu kusema kwamba huyu mtu kakuamini vipi, kwamba amekuamini vipi, amekutrust vipi kutoka moyoni mwake, lakini ambacho nikwambie tu, nadhani uwajibikaji wangu, uchapaji kazi wangu ndo aliona kwamba huyu kijana anaweza kutuvukisha katika hili, na pia uaminifu wangu, manake kupewa jukumu kama hili kusimamia zoezi la uchaguzi unatakiwa uwe mwaminifu kwanza, uwe mwaminifu sana. Pili, kingine ambacho unatakiwa uwe nacho kwanza, uwe committed kwamba utatoa matokeo ya huru ambayo hayana bias kokote kule. Kwa hiyo mimi nadhani Mheshimiwa Mwamwenge kufika na kunichagua mimi aliniamini kwa mambo hayo. Kwanza uaminifu wangu, uchapaji kazi wangu aliuona na akaamini kabisa kwamba mchakato utaenda kwa huru na haki kupitia mimi. Kwa hiyo nimshukuru sana Mheshimiwa Mwamwenge kwa kuniamini, na niendelee kusema tu kwamba nadhani ameona nilichokifanya, sijamwangusha. Mchakato umeenda kwa huru na haki, hakuna malalamiko yoyote ambayo tumeyapata makubwa sana, japo changamoto za hapa na pale kweli haziwezi kukosekana, lakini ndugu mtangazaji, nikuhakikishie mchakato umeenda kwa huru na haki na zoezi limeisha vizuri kabisa kama ulivyoshuhudia siku ya leo. Kwa hiyo nimshukuru sana ndugu Mwamwenge ambaye ni rais aliyestaafu. Nimwahidi kwamba nitaendelea kwa sababu ukiwa mkurugenzi wa tume ya uchaguzi ni mwaka mzima unakuwepo. Kwa hiyo nitaendelea kuwa mkurugenzi wa tume ya uchaguzi pale itakapotokea shida, pia tutaendelea kuisolve kulingana na shida yenyewe ilivyo.
Okay, baada ya kuwapisha viongozi wapya wa undergraduate siku ya leo, tunategemea kwamba muda si mrefu tutakwenda kushuhudia pia uchaguzi wa wanafunzi wa postgraduate. Je, tutegemee nini? Uchaguzi huo utakuwa ni uchaguzi wa namna gani? Kwa sababu wewe pia una dhamana ya kusimamia uchaguzi huo.
Baba, uchaguzi wa postgraduate na wenyewe niwaambie kitu kimoja tu, na wenyewe utakuwa huru na haki kama tulivyofanya hivi, na zoezi la kuchukua fomu litaanza kesho asubuhi. Postgraduate wataanza kuchukua fomu zao. Kwa hiyo na wenyewe wajiandae tu kupata viongozi wazuri kama tunavyopita hivi, na pia niwatoe hofu kwa sababu nimeshaanza kusikia maneno mengi, mchakato si utaenda vipi, utaenda vipi. Niwaambie tu mchakato utakuwa huru na haki, yoyote yule atakayestahili kupita atapita na wananchi watapiga kura wenyewe kumchagua. Kwa hiyo naomba tu ndugu mtangazaji, ijulikane wazi kwamba uchaguzi wa postgraduate uko wa huru na haki kabisa, hakuna mtu atakayeuingilia. Kwa hiyo ndo hayo tu ndugu mtangazaji.
Uchaguzi umeweza kumalizika vizuri kabisa, uchaguzi wa undergraduate, na leo tumepata nafasi ya kuwaapisha viongozi wapya ambao watakwenda kuwatumikia vyema wana UDOM. Sasa una nini cha kuambia wana UDOM wanaokutazama sasa hivi? Yaani management ya Chuo Kikuu cha Dodoma imekusupport kwa namna gani mpaka kuhakikisha kwamba zoezi zima la uchaguzi linamalizika kwa uzuri na hakuna lawama zozote ambazo zimetokea katika uchaguzi uliopita?
Naishukuru sana management ya UDOM. Kwa kweli imetufanya tume yetu ikawa ya huru na haki, haijaingilia kabisa masuala ya tume. Na pale ilipokuwa inahitaji ushauri, tulipokuwa tunahitaji ushauri tulifika na ikatushauri, lakini sio kutuingilia. Labda ndugu mtangazaji, niseme tu kwamba management ya UDOM kwa namna moja au nyingine Naweza kuizungumzia kwa mambo mengi sana, lakini management ya tofauti sana katika vyuo vingine. Ni management ambayo iko organized na ni management ambayo inamheshimu wanafunzi kupitia kutuheshimu sisi wanafunzi, na ndio maana unaona haya mazuri ambayo yalipatikana siku ya leo. Unaona mazuri ambayo yalipatikana, tumepata viongozi wazuri, tumepata viongozi ambao wanafunzi wao wenyewe wamepiga kura na wakawapata. Ingekuwa ni vyuo vingine ingekuwa shida, kungekuwa na vurugu, kuna hapa na hapa. Tunasikia vyuo vingine japo hatuwezi kutaja, lakini tunasikia vurugu za hapa na hapa. Sisi lakini tunaenda vizuri kabisa. Kwa hiyo management siwezi kuizungumzia kwa mambo mengi sana, lakini mimi niwashukuru tu kwa ushirikiano walionipatia. Dean of Student Madam Roda na wengine wote, management nzima naishukuru sana.
Naam, baada ya kumsikiliza mwenyekiti wa tume ya uchaguzi kwa mara ya kwanza, rais mteule ama rais aliyeapishwa siku ya leo amepata nafasi ya kuzungumza na UDOM Ambassadors. Amezungumza mambo mengi sana ikiwepo mipango na namna ambavyo ametoa shukrani zake za dhati kwa kupewa dhamana ya kuongoza wana UDOM, kwa sababu viongozi walikuwa ni wawili, lakini yeye ndio amepata nafasi kwa kura nyingi za ndio, na mwisho wa siku amepata nafasi ya kwenda kuongoza wana UDOM. Sasa sikiliza mahojiano kati ya UDOM Ambassadors na rais huyu kwa mara ya kwanza kabisa akizungumza baada ya kuapishwa.
Kwa majina naitwa Daudi Kitiku Ng'eni, ni rais wa Chuo Kikuu cha Dodoma, tokea College ya Natural and Mathematical Science CNMS.
Kingine ambacho pengine watu wanahitaji kufahamu, tunajua zoezi zima la uchaguzi huwa lina mambo mengi sana ndani yake. Changamoto huwa ni kitu cha kawaida kwa sababu uchaguzi una vitu vingi vingi. Labda nini ambacho ungetaka kuwajuza wana UDOM wanakutizama, labda pengine ni changamoto gani kubwa ambazo ulizipitia wakati wa mchakato mzima wa uchaguzi?
Of course changamoto tumekutana nazo. Kama unavyofahamu ili swala linahitaji mambo ya financial kama hivyo, na changamoto zingine mbalimbali ambazo tumekutana nazo pia.
Nchi yetu ya Tanzania ni nchi ambayo inaongozwa kidemokrasia. Hivyo hivyo hata uchaguzi pia katika vyuo vyetu especially UDOM tunaongozwa pia kwa kidemokrasia. Tumeona viongozi ambao waliingia madarakani wanamaliza muda wao leo na uchaguzi umekwisha kufanyika, na wewe ndio umepata nafasi ama dhamana ya kwenda kushika kijiti na kuendeleza pale walipoishia. Na tunaona serikali ambayo imepita imefanya mambo mengi makubwa, wewe ni shahidi pia. Sasa unawaahidi nini wana UDOM pengine katika kuendeleza pale walipoishia ama kufanya mambo mengine makubwa zaidi ambayo uongozi wako utaacha legacy pale ambapo na nyinyi mtakuwa mnamaliza muda wenu?
Nachoweza kukuambia ni kwamba imani ambayo wameionyesha kwangu ni vile vile ndivyo ambavyo nitaenda kuionyesha kwao pia. Tunafahamu serikali iliyopita imefanya mambo mengi, lakini sisi tunaenda kuendeleza hapo walipoishia, kuhakikisha kwamba changamoto ambazo wanafunzi wanakumbana nazo basi tunaenda kuhakikisha kwamba tunazitatua kwa kushirikiana na management ya chuo.
Kazi kubwa ya serikali ya wanafunzi ni kuleta chemistry kubwa kati ya management ya Chuo Kikuu cha Dodoma katika kuhakikisha kwamba wanafunzi wanaenjoy rasilimali zote ambazo zinapatikana chuoni katika sekta mbalimbali ikiwepo michezo, burudani, taaluma na kila kitu ambacho kinawahusu wanafunzi. Sasa una nini cha kumwahidi makamu mkuu wa chuo kulingana na uongozi wenu? Je, utakwenda kufanya kazi kwa misingi ipi kuhakikisha kwamba chemistry inazidi kuwepo kati ya wanafunzi pamoja na management ya Chuo Kikuu cha Dodoma?
Of course Profesa Bea ametusihi mambo mengi sana, lakini tunataka kumhakikishia kwamba yale mambo yote ambayo ametusihi tutayazingatia, na zaidi ya yote kabisa tutahakikisha kwamba amani ya UDOM inazidi kuendelea kuwepo.
Umepata nafasi ya kura nyingi sana na kupewa dhamana ya kwenda kuongoza wana UDOM. Sasa una nini cha kuahidi wana UDOM wote ambao wamekupa nafasi, wamekupa kura za kwenda kuwatumikia?
Ninachotaka kuambia wanachuo ni kwamba sisi serikali ya wanafunzi tupo kwa ajili ya wanafunzi. Kwa hiyo waendelee kuonyesha ushirikiano na sisi serikali. Pale ambapo changamoto ambazo zitajitokeza basi wahakikisha kwamba wanawasilisha kwa viongozi wao husika na kuhakikisha kwamba hizo changamoto zinatatuliwa.
Kama ambavyo nimetangulia kusema kwamba nchi yetu inaongozwa kwa mfumo wa kidemokrasia, pia hata chuo chetu pia kinaongoza uchaguzi wake kwa mfumo wa kidemokrasia. Tumeona viongozi ambao wanakuachia kijiti wameweza kufanya mambo mengi sana. Pengine umeweza kujifunza vitu vingi, na utapoenda kuingia, tayari umeshaingia madarakani, najua utakwenda kuanzia pale ambapo walipoishia na utafanya mambo mengi makubwa. What's your comment kulingana na uongozi ambao umekukabidhi madaraka sasa?
Napenda kuwapongeza, wamejaribu kufanya kwa kadri ambavyo wamefanya, lakini tunawapongeza, neno moja tunawapongeza sana.
Naam, mtazamaji wa UDOM Ambassadors, zoezi zima la uapishwaji wa viongozi katika Chuo Kikuu cha Dodoma limemalizika rasmi siku ya leo tarehe 8 ya mwezi wa 7 mwaka 2020. Mambo mengi yamezungumzwa, natumaini umeweza kushuhudia matukio yote yaliyokuwa yakiendelea katika administration block ya Chuo Kikuu cha Dodoma. Tumeweza pia kushuhudia na kutizama hotuba nzuri kutoka kwa makamu mkuu wa chuo, Profesa Faustine Bee. Amezungumza mambo mengi sana ambayo kimsingi viongozi hao walioapishwa siku ya leo kama wakiyafuata watakwenda kutumika vyema, watakwenda kuongoza wanafunzi kwa uzuri kabisa na hawatapata shida yoyote katika uongozi wao. Lakini pia tumeweza kusikia maneno mazuri kutoka kwa viongozi mbalimbali ambao waliambatana na makamu mkuu wa chuo. Tumeweza kumsikia pia Profesa Justin Ntalikwa amezungumza mambo mengi sana. Kimsingi yalikuwa ni mambo ya msingi tu ambayo kimsingi wakiyafuatilia hawa viongozi wanakwenda kuwa viongozi bora na wataacha alama kubwa kabisa. Sambamba na hilo tumeweza kumsikia pia Profesa Mwegoha naye amezungumza mambo mengi. Mambo mengi yalikuwa yakiendelea. Sisi kama UDOM Ambassadors kazi yetu ni moja tu, kuhakikisha kwamba unajifunza na unapata kila kinachoendelea kwa Chuo Kikuu cha Dodoma pamoja na UDOM kwa ujumla. Sasa endelea kuifuatia UDOM Ambassadors. Tutaendelea kukuhabarisha na wewe utahakikisha kwamba unajifunza. Tunapatikana Instagram, tunatumia UDOM Ambassadors, lakini pia unaweza kucheck katika ukurasa wetu wa YouTube tunatumia UDOM Ambassadors. Unaweza kucheck Twitter tunatumia UDOM Ambassadors. Mimi naitwa Kobe MC, we out here.
Ambassadors.